أحبك يا رب رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء. Kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 4 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala.
أحبك ربي، أحبك ربي،
Naam, kama namna ilivyo na kama namna inavyojulikaniwa ya kuwa bin Adam anaanza vizuri na hatimaye anafikia mahali anakuwa ni mwenye kugeuka. Ili ubakie katika taa ni lazima uwe na msimamo thabiti kabisa katika ibada hiyo, na hauwezi ukalipata hilo isipokuwa ni uliombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeeni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba kwa upendo huu ya Rabbi unipe msimamo bora katika hili la kukuabudu wewe hadi sekonde yangu ya mwisho ya kuondokea katika ulimwengu huu.
أحبك ربي، أحبك ربي،
Naam, hili la istiqama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na anawaamrisha waumini katika aya hii ili wawe na misimamo katika taa na wawe ni wenye kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa misimamo iliyo bora kabisa. Ahibati alkiram, bali hili la misimamo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuagizia sote. Ukirudi katika sura Fussilat, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia sisi waumini, fastaqimu ilayhi wastaghfiruh, na kuweni na misimamo iliyo bora kwenye hizi ibada ambazo kwamba mnazo muabudu Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala.
أحبك ربي، أحبك ربي،
Je, inamaanisha kuwa mtu anapokuwa na msimamo hatoteleza? Basi la, bali kwa kuwa ni bin Adam ni lazima atateleza na atateleza na atateleza tena. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupatia suluhisho baada ya kutuamrisha tuwe na misimamo bora, akatuambia wastaghfiruhu, na muombeni yeye msamaha Subhanahu wa Ta'ala, hakika yake ni muweza Subhanahu wa Ta'ala.
وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لرب الورى بانقيادي.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.